Non, sérieusement. Tu veux profiter pour aller faire des matchs de conneries, on a pas d'équipe, il n'y a rien, tous les joueurs vont partir. Hein? Non, ils vont partir. Il va rester.
Hapo unapokuja kuliwa sasa.
Non, ça peut pas finir. Non.
Hapa ni katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, wanapenda kuita Idiodioma, miongoni mwa viwanja bora kwelikweli ambacho ukitazama nyasi zake kinaonesha ni miongoni mwa viwanja ambavyo havikupi pressure katika kuhakikisha kwamba timu inaweza kutandaza soka safi, na hicho nachokitazama kwa sasa ni kikosi cha Yanga ambacho kipo katika kuhakikisha kinafanya mazoezi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake wa NBC Premier League dhidi ya Tabora United ambao ni wenyeji wa mchezo huo, wakichagua uwanja huu baada ya uwanja wao wa Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora kufungiwa, lakini tuliona siku ya juzi utaweza kufunguliwa, lakini awali ilishachaguliwa uwanja huu kutumika hapa katika mchezo wao dhidi ya Young Africans. Na hivyo ndivyo ambavyo naona wachezaji. Huyo ni Clement Mzize akiwa pamoja na Hafizi Konkoni, lakini pia unamuona Crispin Ngushi, Faridi Musa, Kudu Makudubela, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kivutio kikubwa anapokuwa na mpira na amekuwa akiwafurahisha mashabiki wa Young Africans kwa kile ambao amekuwa akikifanya katika uwanja pindi timu inapokuwa na mpira. Kennedy Musonda, Birthday Boy, akiwa na mwalimu Miguel Gamondi akiwa anajaribu kuteta jambo kabisa kukumbusha miongoni mwa mastrika wa Young Africans pamoja yeye na Clement Mzize huyo ambaye unaweza kumuona hapo, lakini pia Hafizi Konkoni naye unamuona miongoni mwa wachezaji ambao hakuwa na msimu bora tangu kusajiliwa na Young Africans, lakini bado ameendelea kupewa muda kuhakikisha kwamba anaonyesha kile ambacho anacho katika uwanja wa mazoezi ama katika kuhakikisha kwamba anaipeperusha vyema bendera ya Young Africans. Na hao unaotazama hapo pia ni wachezaji wa Young Africans, huyo ni Maxi Nzengeli, lakini pia unamuona Mudathir Yahya Bas, unamuona Djigui Diarra miongoni mwa magolikipa ambao amekuwa na performance bora, na tuliona mara mwisho aliweza kucheza penalti ile ya Soa katika mchezo wa tua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans wakishinda kwa idadi ya magoli 3-0 na kwa kuweza kufikisha alama 5 katika kundi lake akiwa katika nafasi ya pili, huku akiendelea kumwombea mabaya CR Belouizdad aweze kufungwa kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanazisaka vyema alama tatu muhimu, alama tatu za NBC Premier League dhidi ya Tabora United, awali ikiitwa Kitayosce. Na hapa ni kuhakikisha kwamba mwalimu ana angalia uwanja, ni kama kukagua uwanja, lakini wachezaji kufanya mazoezi mepesi kidogo, kulikava na nini. Safari imekuwa ni ndefu japo waliwasili leo mapema na ndege, lakini ndivyo hivyo, lazima uchovu kidogo uwepo kwa hapa, kuhakikisha kwamba wachezaji wanachezea chezea mpira na nini, ili kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mimi narudi katika hali yake ya utimamu, ili siku ya kesho majira ya saa 1 basi kuhakikisha wanakwenda kuwapa raha wananchi ama kwenda kuipa raha timu yao, kuhakikisha wanaweza kupata alama tatu muhimu katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Na sasa mwalimu anawaita kuhakikisha kwamba anatoa na saa mbili tatu kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Tabora United, miongoni mwa mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata kile ambacho anastahili kukipata. Lakini Young Africans wakihitaji alama tatu zaidi, lakini pia Tabora United nao taji alama tatu zaidi kwa katika nafasi nzuri zaidi ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Young Africans wakihitaji pia kuendelea kuhakikisha katika nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutetea taji lao la NBC Premier League msimu huu wa mwaka 2023.
2024. Naam, hicho unachokitazama hapo ni kikosi cha Young Africans ambacho kina fanya mazoezi yake ya mwisho mwisho kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utachezwa kesho majira ya saa 1 usiku katika dimba hili la Jamhuri hapa mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi pia Idiodoma. Na huyo ni mtazama hapo ni Jonas Mkude akiwa na Ducapel Moloko pamoja na Dennis Nkane, lakini pia kwa mbali kule unaweza kumuona Pacome Zouzoua, utamuona Stefan Aziz Ki, lakini pia utamweza kumuona mchezaji Ibrahim Bacca, Kibwana Shomali, Faridi Musa pamoja na Hafiz Konkoni. Mwalimu wa viungo akiwa anawaita ambia njoni hapa, hakuna masihara.
Kaka.
Hakuna masihara, njoni hapa.
Nimeona, ngoja basi nashuti mazoezi hapa na sasa hivi nakutumia.
Kuna masihara, kisha kwamba kila mmoja anaweza kuparticipate ili kuweza mwili kuwa sawa bin sawia, kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa katika kuhakikisha wanafanya maandalizi haya ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Tabora. Na siku zote bana, mwalimu lazima aoneshe kwa mfano, na hivyo ndivyo mwalimu wa viungo anaweza kufanya hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda poa kabisa. Kikosi hicho kikiwa kinaendelea na mazoezi. Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa na morali ya kutosha kabisa baada ya kupata matokeo ya alama 3 dhidi ya Medeama katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, miongoni mwa michezo ambao wananchi walikuwa na uhitaji zaidi wa kupata matokeo ya alama 3 kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi nzuri ya kuweza kufika katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Young Africans ambao kwa sasa wana alama 5 katika kundi D, huku Al Ahly naye akiwa ana alama 5, huku CR Belouizdad akiwa na alama zake 4. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuona, ambapo mchezo wa kwanza aliweza kumfunga Young Africans, lakini akaweza kupata sare dhidi ya Al Ahly pale Cairo, Misri. Ukitazama kikosi kina morali ya hali ya juu kweli kweli.
Chukua tu hiyo nani.